Muda wetu ni umeenda sana, kwa hivyo within 30 minutes nitakuwa nimetamatisha, na naamini ya kwamba Mungu atakuwa amenena na mioyo yetu. Mungu atakuwa amenena na moyo wako, ni kwa sababu Mungu anaandaa meza akijua ya kwamba kuna watu ambao watakula. Praise God. Kwa hivyo ningetaka kunena na the topic today itakuwa ya kwamba encouraging yourself in the Lord. Praise God. Kuna mambo mengi katika maisha ambayo inashusha mioyo yetu. All of a sudden tulisikia kwamba corona imekuja, hauko umeipangia, ikakuja tu. Kwa hivyo mambo inakuja ambayo ni unpredictable, ambayo huja predict, ambayo hujajua, na inakuja tu na inasababisha na inaharibu mipango yako, inaharibu maisha yako na mambo mengi inaiharibu. Kwa hivyo we need to encourage ourselves in the Lord. Kwa hivyo that is my topic today ambayo Mungu amenipa, na nitasoma hili neno katika First Samuel chapter 30. First Samuel chapter 30. Nitasoma na Kizungu ndio naelewa vizuri sana, alafu nitajaribu kuongea na Kiswahili na kuchanganya hivyo, najua kwamba Mungu atatunenea. Tumenenewa na wahubiri wawili na tumebarikiwa na we are encouraged. Najua kwamba hata leo this service Mungu atatu encourage. First Samuel chapter 30 nitasoma. David and his men reached Ziklag on the third day. Now the Amalekites had raided Negev and Ziklag. They had attacked Ziklag and burnt it, and had taken captive the women and all were in it, both young and old. They killed none of them, but carried them off as they went on their way. 3. When David and his men came to Ziklag, they found it destroyed by fire, and their wives and sons and daughters taken captive. So David and his men wept aloud until they had no strength left to weep. 5. David's two wives had been captured, Ahinoam of Jezreel and Abigail, the widow of Nabal of Carmel. David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit because of his son and daughter. But David found strength in the Lord. Praise God. Kwa hivyo hiyo verse ya mwisho part B ndio nasema ya kwamba nimeichukua kama topic ya kwamba David found strength in his God. Kwa hivyo hii topic, okay, hii neno nitajaribu kuangalia background yake kidogo nikuelezee ili ujue tunaelekea na tuko wapi. Kwa hivyo hapa ni Daudi wako katika mji ambao unaitwa Ziklag. Mji huu ambao unaitwa Ziklag uko katika ngome ya Wafilisti, iko katika ngome ya Wafilisti. Anafanya nini? Daudi anafanya nini katika ngome ya Wafilisti? Ukirudi nyuma katika First Samuel chapter 27, hapo ndipo utaelewa ya kwamba Daudi alinena na moyo wake akajiambia ya kwamba nikiendelea kukaa huku nitakufia mikononi mwa Sauli, nitakufia mikononi mwa Sauli. Kwa hivyo alifikiria kwamba nitapotelea katika nchi ya Wafilisti, na nikipotea hapo Daudi ataachana na mimi na hata nikimbiza tena. Praise God. Unajua Daudi alimwagiliwa mafuta kuwa atakuwa king, na Saul hakufurahia. Alipoua Goliathi, Saul akaona ya kwamba huyu ni mpinzani wangu. Katika siasa kuna kuwaga na opposition ama kuna mtu anapinga yule kiongozi ambaye anatawala. Kwa hivyo hawakuwaji katika urafiki, kwa sababu huyu mwingine anaona ya kwamba huyu ndiye atanirithi, huyu anaweza kuonekana ni mzuri kuniliko. Kwa hivyo Daudi na Samuel walikuwa hivyo, na Sauli, sorry, na Sauli was the king, walikuwa hivyo. Kwa hivyo Daudi akaona ya kwamba alikuwa anajaribiwa kutafuta Sauli alikuwa anatafuta Daudi ili amuue. Akaona ya kwamba sasa nitapotelea katika mji wa Wafilisti. Kwa hivyo hapa katika verse 30 tunaona.
Mji ama katika ngome ya Wafilisti. Na alipoenda katika Wafilisti alipokelewa na mfalme. Mfalme alikuwa anaitwa Akishi wa Gath. Kwa hivyo alipata kibali katika kwa mfalme huu Akishi wa Gath, na akapewa mji pamoja na wanaume 600. Kwa hivyo Daudi hakwenda peke yake, alienda na loyal men ambao walikuwa 600, na hao wanaume walienda na wake zao na walienda na zile vitu walikuwa nazo. So walipopokelewa na wakapata kibali katika mji huo wa Filisti, that is Gath, kwa mfalme alikuwa anaitwa Kish. Aliwapea mahali ya kukaa, a town called Ziklag. Sasa hapo tukikuja katika Ziklag, na siku moja katika, that is verse 28 na 29, ilifika wakati Wafilisti walijiandaa kwenda kupigana na Waisraeli. Walijiandaa kwenda kupigana na Waisraeli. Na ni kwa sababu Daudi alipata kibali katika huu mfalme wa Gath Akishi na akawa bodyguard wake. Alimwambia kwamba kwa sababu nimeona wewe ni mwaminifu kwangu, utaenda pamoja nasi twende tukapigane na Waisraeli. Kumbuka Daudi ni Mwisraeli na sasa anaenda na mfalme wa Afilisti aende akapigane na Waisraeli. Walipoenda wakakutana na viongozi wengine, makomanda wengine wa Wafilisti, nao ndio waliona Daudi wakasema, si huyu ni Myahudi, si huyu ni Mumisri, yule anaitwa Daudi, yule aliua Goliathi, yule aliua mamia. Na wakasema, na tukienda na yeye si atatugeuka, si apata nafasi ya kufurahisha kiongozi wao ama watu wao Wayahudi, na asipigane kwa upande wetu na atugeuke. Kwa hivyo walimkataza, wakasema kwamba hautaenenda pamoja nasi. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba ili tufike katika that chapter 30, Daudi na wakaambiwa kwamba hamtaenda pamoja nasi kupigana na Waisraeli, nyinyi rudini. Kwa hivyo makomanda walikataa kuenenda pamoja na Daudi, na ni kama ilikuwa mpango wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Wangeenda kupigana hapo ndipo, kwa hiyo vita ndipo Sauli the king alikufia, na pengine ingesemekana ya kwamba Daudi ndiye amemuua mfalme. Kwa hivyo baada ya siku 3, that is chapter 30 ndio tunasema baada ya siku 3 walipoambiwa warudi, ndipo walifika katika mji waliopewa ambao unaitwa Ziklag. Na walipofika mahali pale walishangaa na walishtuka. Kwa sababu gani? Walikuta kwa umbali, waliona mji wao umechomwa, kila kitu kimechukuliwa, watoto wao wamechukuliwa na kila kitu kimechukuliwa. Kwa hivyo walinama, wakalia, wakalia. Biblia inasema ya kwamba walilia mpaka hakuna nguvu yao ilibakia. Kwa hivyo walilia wakaishiwa na nguvu. Praise God. Kwa hivyo neno la Mungu hapo, nikiendelea kunena vile neno la Mungu linanenea maisha yangu, ambapo nitakunenea jioni ya leo ya kwamba katika maisha we meet the unexpected, ama maisha ni predictable, ni unpredictable. Kuna mambo pengine ulipanga katika huu mwaka, uliona ya kwamba huu mwaka biashara yangu ndio itakuwa, nitaanza jambo fulani, nitafanya hili jambo, na mambo ikakuja vile ulikuwa unapanga, mambo isifanyike hivyo. Praise God. Kwa hivyo mambo haifanyiki vile tunapanga. Unatarajia hii mambo, ikiwa ni kijana ulikuwa unatarajia huu mwaka nitapata pesa na nitaoa. Ikiwa ni msichana ulikuwa unatarajia huu mwaka Mungu atakufanyia jambo fulani na atakukumbuka. Biashara yako ulikuwa unasema kwamba itanawiri, nitaanza jambo fulani, lakini jambo linafanyika katika maisha yako. Jambo unakutana na jambo na linaharibu mambo yako yote. Kwa hivyo hao watu walikuwa wamekuja nyumbani, na ukikuja nyumbani unatarajia baada ya siku kadhaa umeenda, pengine umeenda kazini na huko nje unatamani ya kwamba nirudi nyumbani nipokelewe na mke wangu na watoto wangu, the comfort of the family. Hawa watu wametoka 3 days, wametembea 3 days na wanakuja nyumbani. Kwa hivyo walikuwa wanatarajia furaha katika familia yao, kufurahia, kupumzika, lakini kilichowakumba ni ya kwamba mji wao umechomeka. Zaidi ya hayo, watoto wao, wake zao wamechukuliwa. Praise God. Kwa hivyo maisha yao kana hope yao waliokuwa nayo ikakuwa.
Imeharibiwa, dreams zao zimeharibiwa. Kwa hivyo walilia, wakalia mpaka nguvu zao zikawaisha. Praise God. Nilikuwa najiuliza nikisoma hapo na nilikuwa nataka kuuliza wanaume, wanaume wanaliaga? Praise God. Wanaume wanaliaga. Wajua mimi nikikua ni kama mimi sijaiona machozi ya babangu. Wanaume tunajikaza ni kama hatuna emotions, lakini nataka kusema ya kwamba sisi wanaume tuko na emotions and it is good to express our emotions. Praise God. Sasa hawa ni tunaona ni hao tunaona ni watu ambao ni wapiganaji, warriors, tough warriors, strong warriors, lakini kwa upendo wa familia zao, kwa upendo wa familia zao na hakujua hatima ya watoto wao iko aje, iko mikononi mwa adui, wanafanya nini na watoto wetu na wake zetu. Kwa hivyo waliinama, wakalia, wakalia mpaka nguvu zao zikawaishia. Kwa hivyo ni vizuri to express our emotions, hata sisi wanaume. Na pengine ni wakati mgani sana, pengine mtu ana ukiomba pengine umekuja kwa maombi, umeenda kwa ile kona, just express yourself before God, lia, toa ile yote iko kwa moyo wako, na through that kuna magonjwa mengine ambayo inatoka katika kuexpress emotions zako, hata katika kumwaga hiyo machozi ama katika kulia. Praise God. Na wakati kunafanyika jambo, pengine ni msiba na whatever, kuna watu wanaliaga na hiyo wanapona katika mioyo yao, na kuna wengine wanakaa ndani na huko na huko, na hiyo shida inakuja inawakumba, wanapata depression nyumaye, wengine wanapata blood pressure, ni kwa sababu hawa express emotions. Kwa hivyo ni vizuri, tuko human, kwa hivyo hata sisi tuko human. Wakati unasikia kwamba utalia na uta express emotion yako, anger yako na whatever, ni vizuri na uko free, ni kwa sababu unasaidia moyo wako. Praise God. Wajua wanaume ni kama kuna machozi moja inaitwa reflex. Reflex ni ile umesikia harufu, unaona ukikata kitunguu unakuta machozi yako inamwagika, ama kwa moshi umeakisha moto, unaona machozi yako inamwagika. Kwa hiyo wanaume wengi kama machozi yao inamwagikaga pale hivyo. Kwa hivyo ni vizuri just to express your emotion, to express our emotions, na tutapona katika miili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunapitia. Kwa hivyo tukiendelea kusoma hapo, tunaona ya kwamba wale wanaume walianza kulia na wakaanza kuongea ndani yao na kusema ya kwamba they wanted to stone David. Walikuwa wanataka kumpiga na mawe. Sasa walikuwa loyal kwa Daudi. Daudi amesababisha, nilikuwa najiuliza, Daudi si amesababisha hiyo jambo, lakini wanataka kumpiga mawe. In life kuna watu wa karibu kwako wanaweza kukuinukia, marafiki zako wanaweza kukuinukia, and they can blame you. Praise God. They can blame you. Lakini ningetaka kukuambia ya kwamba ni vizuri kujitia nguvu katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Daudi ameenda naona amepotea naono, na pia hapo tunaona ya kwamba Daudi wake zake alikuwa na wake wawili, Abigail na huyo mwingine anaitwa Ahinoam. Yeah, Ahinoam. Yeye amepoteza wake, amepoteza mali yake pamoja na hao wanaume, lakini hao wanaume wana lay blame kwa huyu Daudi ya kwamba ni kama ndiye amesababisha hiyo mambo ifanyike, ni kama yeye. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Daudi aliposikia kwamba hao wanaume they are planning to stone him, moyo wake ulighadhabika. He was greatly distressed because the men were talking of stoning him. The Bible says in the verse 6 ambayo ilikuwa inanitia nguvu ya kwamba but David found strength in Lord his God. Hiyo ndio neno nilikuwa nataka ya kwamba Mungu anene na wewe usiku wa jioni ya leo, ya kwamba mambo inaweza kukugeuka. Pengine hii corona imeharibu kazi yako, pengine hii corona imeharibu biashara yako, pengine ulikuwa na kazi nzuri, saizi hauna kazi. Ulikuwa unaweza kujilipia nyumba yako, saizi unasumbuka kulipa nyumba. Saizi hata unasema ya kwamba hata watoto wasirudi shule, ni kwa sababu unashindwa nitalipa na nini school fees. Ni kwa sababu gani? Mambo yako imekuwa shattered.
Mambo imetokea na imeshata mambo yako. Moyo wako pengine umeinama sana, moyo umepotezwa, nguvu yako imeisha, nguvu yako imeisha. Kwa hivyo nataka kukutia nguvu jioni ya leo mpendwa, ya kwamba ni vizuri kujitia nguvu katika Bwana. Praise God. Watu wanaweza wasikutie nguvu, unaweza kosa mtu hata mmoja akukutia nguvu, kwa sababu hapo Daudi hangetegemea wanaume, kwa sababu hawa wanaume alikuwa nao 600 wanasema ya kwamba wampige na mawe na wamuue. Kwa hivyo alifanya nini? Aliinua macho yake juu, akatazama Mungu, akajitia nguvu. Tunaweza jitia nguvu aje katika Bwana? Praise God. Kwanza ninaangalia sana nisiende. Tunaweza jitia nguvu aje katika Bwana? Daudi ukisoma katika Zaburi unaona ya kwamba alikuwa anajitia nguvu, na alijitia nguvu kupitia kukumbuka God faithfulness. Mpendwa, unaweza kumbuka ni mambo gani Mungu amekufanyia, ni mambo gani Mungu amekufanyia hapo mbeleni. Mungu amekuponya hapo mbeleni, Mungu amekuwezesha hapo mbeleni. Remember mambo yale yote, the faithfulness of God, na hiyo itakutia nguvu. Praise God. Uko pale chini, uko pale chini na moyo wako umevunjika, maisha yako pengine unaona ni kama imeharibika na hauna hope. Kumbuka the faithfulness of God. Kama Daudi alikumbuka, kuna wakati alikumbuka, wakati alikuwa anapigana na Goliath, alisema ya kwamba nimeua simba, nimeua ndufu, that is bear. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiri atanifanya nini? Kwa hivyo it is good to remember the faithfulness of God. Pale chini, uko pale chini, kumbuka uaminifu wa Bwana na utapata nguvu. Jambo lingine alifanya ni ya kwamba he prayed, he sought God. Ukiendelea verse 7 utaona ya kwamba aliita kuhani na akamuitisha ephod ile ya kuuliza Mungu, akaomba na akauliza Mungu, niwafuate ile jeshi, nitawapata wana wangu. Kwa hivyo aliomba, akapewa direction na akapewa hope ya kwamba utaenenda na utawapata. Praise God. Kwa hivyo maombi ni njia moja ya kujitia nguvu katika Bwana. Praise God. Omba, nena na nini, lia, lilia Mungu, jipee nguvu. Wale wanaume Daudi, wale wanaume approach yao waliona ya kwamba wampige na mawe, lakini hawakumpiga. Lakini Daudi approach yake katika shida ambayo amekumbana nayo ya kwamba aliinama na akalilia Mungu na akapata nguvu. The Bible says ya kwamba Bible says David found strength in the Lord his God. He found strength in the Lord his God. Ameinukiwa, watoto wake na familia yake imeenda, na ameinukiwa, hao watu wanataka kumuua, lakini alipoinama pale, alipolia, ukilia pale, jua ya kwamba inuka ukiwa na nguvu, inuka ikiwa na imani ya kwamba Mungu ako pamoja nami, Mungu hataniachilia, Mungu ataenenda pamoja nami. Kuna jambo lingine unaweza alikuwa anajitia nguvu nalo, na nilikuwa nimesoma katika Zaburi, that is Psalms 42 and verse 5. Katika prayer tumesema ya kwamba Philippians 4:6 inasema ya kwamba usifadhaike na jambo lolote, katika kila jambo kuomba. Na hapo chini inasema ya kwamba amani ipitao ufahamu wote, Mungu atakupea amani ipitao ufahamu wote. Kwa hivyo unaweza kosa amani, lakini ukiomba Mungu anakupea amani. Kwa hivyo kuna jambo lingine unaweza sema, talk to your heart. Talk to your heart ni pale tu unajitia nguvu katika Bwana. Talk to your heart. Na katika Psalms 42 verse 5 inasema, hapo Daudi alikuwa anasema, why are you downcast, oh, how are you downcast, O my soul? Kwa nini moyo wangu umeinama? Unaongelesha moyo wako vizuri, tunaongelesha mioyo yetu. Kwa nini moyo wangu umeinama? Kwa nini moyo wangu unainama? Jitie nguvu katika Bwana. Na aliendelea kusema ya kwamba nitarudi, nitamsifu Bwana tena. Kwa hivyo moyo wangu usiname, usifadhaike ndani yangu, ni kwa sababu nitamsifu Bwana tena, ni kwa sababu atanitia nguvu. Kwa hivyo ni vizuri, talk to yourself, talk to your heart, jiongeleshe. Tumia nani akihubiri alisema ya kwamba ukiwa na hii mask, unaweza enda tu, watu wanasema tu wewe kwenda tu, lakini unaenda ukiongea na Mungu, unaenda ukijitia nguvu, unasema ya kwamba sitaisha, biashara yangu haitaisha, Watoto wangu watasoma, usiseme ya kwamba hawatasoma, biashara yangu imeisha. Unaambia watoto wako sijui kama mtasoma, waambie mtasoma hata kwa sababu Mungu wangu ako hai na Mungu wangu hatatuacha. Praise God. Kuna mtu mmoja nilikuwa nakumbuka na namjua sana, alikuwa huko kwetu na alikuwa ameweka kazi huku Huruma, alikuwa na kazi ya kuuza viazi. Yule mzee alikuwa anaweka tu pesa, ana save, ana save. Na ikafika wakati akaona hii pesa nitaweza kununua gari, ili anaweza kuendea viazi huko reserves, huko nyumbani, alafu analeta town. So alienda akapata mtu anauza gari na alikuwa na ofisi. So kile alikuwa anafanya, ile pesa yake wanaenda wanaandikia, anamwachia pesa, anamwachia 100,100, anakusanya ingine, anaenda anamwachia ingine. So alienda mpaka akamwachia 600,000. Sasa akaenda ili akuja na pesa ya kumalizia. Siku ile alikuja ati nikuja kumalizia, ile ilimpata, alipata ile ofisi imefungwa na wamehama na hakupata yule mtu. Ile gari alikuwa anaonyeshwa hapo hakuipata. Unaona? Ni mambo ilimkuta tu. Ule mzee vile alipambana na hiyo hali yake, alishiwa na nguvu, alikuwa distress, alichanganyikiwa, alikuwa anajaribu, anaona gari anataka kujirusha ili mkanyage. Anataka kujirusha ili mkanyage. Lakini angekuwa amejuana na Mungu, Mungu alimsaidia, hakukanyagwa na gari, na Mungu alimsaidia na akampea nguvu na akaendelea na kaanza zero tena, akaendelea na akanunua gari, akajenga na maisha yake ikaendelea. Praise God. Na angejitoa, ange commit suicide. Kuna watu wanaona wakipatwa na shida anafikiria kukunywa dawa, anafikiria kujinyonga, watu wengine wanakimbia hizo vitu, ana maisha yake yameiharibu yote, hawezi kupambana na hiyo hali yake. Lakini ni vizuri mpendwa kujitia nguvu katika Bwana. Unaweza kutwa na shida fulani, hujui kesho, hujui hiyo kesho ingine. Kwa hiyo unaweza kubana na shida, lakini jitie nguvu katika Bwana. Najua ya kwamba utatokelezea na utatoka ukiwa wewe ni mshindi. Katika temptation, naona niko na dakika kidogo, niko nafikiria majaribu ambayo tunakutana nayo, temptation, majaribu ambayo umepitia, it's not meant to kill you ama kukumaliza. Biblia inasema 1 Corinthians 10:13 ya kwamba hakuna jaribio ambalo Mungu ameliachilia ambalo litakumaliza nguvu. Mungu analipima na hilo jaribu halitakuweza. Ni majaribu ya kawaida na utaishinda. Kwa hivyo majaribu yote ambayo yamekukumba, jua ya kwamba una uwezo na una nguvu ya kuovercome. Praise God. Jambo lingine ni ya kwamba faith yetu lazima ijaribiwe. Unakubana na hiyo mambo ili imani yako ijaribiwe. Pengine umetoka katika njia za Mungu, hili jambo linakufanya urudie Mungu. Pengine umeteseka na jambo moja, you are back sick, ama hiyo jambo limefanyika, ni ya kwamba umrudie Mungu. Kama Daudi hakuwa anamrudia Mungu, hata akienda huko kupotea kwa Wafilisti hakuuliza Mungu, alijiambia na moyo wake. Lakini hapa Mungu amemfanya amrudie. Sasa ana consult Mungu, anauliza Mungu, anamrudia Mungu. Kwa hivyo mambo ile tunapitia pengine ni ya kukurudisha katika wokovu, katika njia ya kukuhamo. Wakati mwingine tuko na kiburi, tuko na mambo mingi, mambo mingi zingine tunapitia ya kutuhamo, na tujue ya kwamba si nguvu zetu, lakini ni nguvu za Mungu. Praise God. Katika ili tumature, lazima tupitie katika majaribu, lazima tuteseke, lazima tupitie katika mambo ili tumature. Our faith must be refined. Kama inapitishwa katika moto, kama vile dhahabu inapitishwa katika moto, our faith must be refined. Imani yetu lazima iende ikiwa purified. So jambo la mwisho ni ya kwamba praise and worship in the midst of trouble. Daudi alikuwa anajua hilo. Katika shida zote alikuwa anamuinua Mungu, alikuwa anamuinua in the midst ya kila jambo ambalo alikuwa anapitia, alikuwa anamuinua Mungu, alikuwa anamuinua Mungu, na kupitia hayo yote anapata ushindi. Ndiposa Mungu alisema ya kwamba David is the man after my own heart. Alikuwa na majaribu mengi, alikuwa anaanguka, alikuwa anafanya mambo zingine ambazo, lakini alijua moyo wake kurudia Mungu, alijua moyo wake kunyenyekea katika Mungu, alijua nguvu yake iko katika Bwana. Praise God. Kwa hivyo mimi namalizia.